Don't act man, act for little, perfect for all nigga, nigga stay for deal. For nini paradise one time for kiss ya, sometime nile widi matatizo to fix ya, boti inafifia na sheria inazama, sioneni na kazia na sheria na pambana, ndiyo hamjasifia mnashilia mnabana, kwa hivyo viashiria mnafia nitafanya, na nikifanya inawauma still ni kama na spendi kwao, natuma bila sacrifice myself kutetea msimamo, I'm bigger than them wanapoea uwiano, tusabu not stick teacher natumia skills, Dr. FSC come on my verses feelings, snitches taki harakati kushare me with them, goddamn you can't compare, shemu anani cheki wake eti ataki kupea me niko front si yako uko back sogea sitabu rhymes ya lazima uta rewind not from books within my mind agamene ni wananita baba wa verse majina sijui jaji no nite baada ya case names like bossy wenite baada ya cash na kuruhusu kunita booze ba iwe baada ya sex nafanya sifanyi taesa vipi nifanye bata kwa game wako.
Let's go, elewa, let's go, water. Let's go, watelewa, let's go, water.
Yeah.
Let's go, watelewa, let's go, water.
20 20 yeah. Watelewa yeah.
Come on.
Sema wataelewa wewe.
What?
E bana, wataelewa, twende.
What?
Sikiza na wakalisha wanakaa wanyanyuki nikitimba on radio kwa biti sibanduki na flow mikuki na flow bunduki omba bato kupoteza dakika chache sajuki wanapima watoto wa mama kwa game hii na wazima wao simfeki si watumiki J Dina Tizi na Sara Tai Chi ile Kichina flow papa J3 cheki na kula bata sina shaka mial haji kwa flow japo sijaiji maka hakuna utata 8000 mother nite kichwa au jamaa ukipenda brother kaka.
Woo. Come on.
Wale watoto swali sema sijui wakajikuta wako bisho nachobisha wakijui bana ya nini mawe kwenye vioo pesa ndo ilifanya mudi akaitwa mo.
Oh yeah.
Nachojua mimi amwezi mkajua nyinyi maana mimi ndo mimi nyinyi mniingia akilini bana. Shangaa mimi shangaa feli ila ukinshangaa mimi daima autofeli. Jua hiki sasa usikie jeli mi ndo yule mua loza mishaga meli nakula bata dibata na kuwa ng'ombe sio bata unemjua huyo bata wa kinyonge.
Okay.
Nasaka pesa waache wasake tonge wakitaka bato tawa FM kibonde na lugha chafu zaidi ya uchafu wa choo.
Uh-huh.
Natoka timu watelewa sio timu mabisho kaba mpira kama wezi kabako sema wataelewe bana nalipua marapo Tanzania na panchi bomb iseve karako napotoka sio dom peku peku bila ndara no leo nashona demu ako njogeto tuna perform nikichana mzee snitch wanachonga chonga panchi zao za kitoto tasikia wanabonga bonga misio mpoto ile wananita mjomba kuhusu boko mi sijui kamulize babu bomba.
What? Okay. Tuna maingizo mapya vile vile bana, asanteni sana. Naomba wanangu wale waliobaki, salute sana kwa Esdan, salute sana kwa Smart Aliko, salute sana kwa Wataelewa. Oh yeah, tuna maingizo mapya eh. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Big brother, we done last time. Let's go, let's go. Come on, come on, come on, come on. Let's go, let's go.
Rush MC, Rush MC.
Masha.
Yeah.
Rush.
Yeah.
Rush. Let's go, rush.
Yeah.
Rush. Let's go, rush.
Yeah.
Rush. Let's go, rush.
Sema Rush MC.
Rush MC.
Sema Rush MC.
Rush MC.
Yo, Rush MC.
Rush MC.
I'm the first. Japo sipo kwenye bora, wambie watoto mama pamoja na wauza sura, sina ela lakini nafurahi kuwa mzima. Ukinikuta stendi basi ujue napanda mlima, mimi ndo famous kila chocho kila kona. Ukinikuta Kenya namlisha Tanasha Donna, sina jealous, mimi niko daily napambana. Kuna muda nkisinjaa sina budi kula ujana. Mwambieni Mr. Mbuzi na msalimu Mr. Ng'ombe, hata kinuzi mondi cha ajabu nampiga konde, sinywi pombe, soda ndo kinywaji nachopenda. Kwa panchi za mwakinyo kiduku hawezi shinda, nite ticha maana kila biti niko fiti. Mwezi wa Ramadhani sipofunga na assist siwafichi. Siku hizi mimi ndo mkali zaidi yao, ukija kichwa kichwa mwanangu utapigwa bao. Homu nakotoka wananiita namba chafu, ukinipa sabuni sirambi na fua dafu. Alafu wakija wakali na wakalisha, napopanda mind na kaga sita dirisha. Mwanaume nkiwa buso toto mama.
Makeni mbali nkianzaga kuchana siku zote wanatali izabali, naomba mzifikishe mpaka Ulaya, nkipata leseni nitaiendesha gari la sina baya, japo wananiona mwenda zimu, nkikamata kisu naweza kata mpaka stimu. Salamu mpeni Kingkiba na King Kaka, ndo kwanza nipo geto mekalia sofa mpaka so Simba so tembo leo wanotamba Yanga, mlokata rufaa naomba mtumie panga, waganga wachawi wote hapa wamesanda, mnapopanda bei hakikisha mnafunga mkanda, ukitaja best rapper wa kwanza nitakuwa mimi, maana nkikasilika naonja mauti kwa ulimi.
Da.
Wezamini mwanangu shapitia mengi bwana, shawahi kuona gari na washona najikuna, mimi ni chuma mzee ila siyo Chidi Benzi, hata nkikosa gari siwezendeshwa kwa mapenzi, washenzi kushona taji vumilivu home bwana, mpaka kipofa naona wivu. Sema Rush MC, sema Rush MC,
Rush MC. Rush MC.
Rush MC.
yo
Tuna ingizo jipya. Oh yeah.
Yo, my name's Smash Montana, Gedi la Michano. Let's go.
Let's go, Montana. It's not your first time here.
Yeah. Yeah.
Oh yeah.
Yeah.
Namkumbuka huyu jamaa, sura yako songeni.
Yo, listen to now.
Montana, twenzetu, haina noma.
Yo, sikiza. Yo, why me kila siku sina pesa, maisha yangu yamekuwa tu ya manjegeka, mtaani naonekana mtu wa vibweka, maana mpaka toto squeeze da wananicheka. Why me kila siku mi ndo siko happy, ila tu wenzangu wana enjoy mambo safi, wana majumba, wana magari, wana maflati, ila ukija kwangu mimi bado mambo so safi. Why me kila naompenda mimi ananiliza, basi Mungu Baba kwangu tenda miujiza, maana kila naompenda mimi ananiumiza. Oh Jesus, mapenzi kufupi ananikimbiza. Why me mashabiki mi ndo wamnizimi, au mashabiki viziwi amnisikii? Why me amnipi nafasi mi kwenye jamii? Why me amnipi sikio mi mwenyewe msanii? Why me kila siku mi ndo sina kazi, nikipata kazi basi ujue kazi kazi, kazi uduwazi, kazi maandazi, kazi tembo posho sungura, we kazi kazi. Why me kila siku mi ndo mtu wa kufeli, sina kuna mini naonekana tutapeli, sina pozi, nipo kajokeri, kikubwa itikeri amnei. Yo, sikutangozi mpaka nijue wa wapi unatoka, pande hizo unatoka pande za kati. Sikutangozi mpaka nijue wa wapi unatoka Swahilini au unatoka Masaki. Sikutangozi mpaka nijue wa wapi unatoka pande hizo unatoka pande za kati. Sikutangozi mpaka nijue wa wapi unatoka Swahilini au unatoka Masaki. Sindo nilipata dam kutoka Sinza, subuhi anywe chai eti bila ya pizza. Kusema kweli da aliniumiza, ndo maana hata mwaka penzi hatukumaliza. Nikapata dam kutoka Tabata, alikuwa anapenda sana kula bata, kwa sababu muni mi sijajipata, ndo sababu mchumba naye akaniacha. Nikapata dam kutoka Migo Migo, bonge la toto nyuma lina zigo zigo, wapedeshe nao kanipokonya jimbo, kabaki menaloni muni nikabaki single. Nikapata demu lala bonge la jitu freshi, akapanga aje kunipa vitu, ile kufika geto da ikawa issue kusaula, kumbe mchumba ana ayo.
aya, yeah yeah.
Go Rush. Let's go. Let's go Rush. Let's go.
Yo, mina kukubali blaza, tumetoka mbali, kwanza siwezi kukupinga hata uona nikubali, hata kama tuna kitu tuwezi piga makabali, tunapambana wenyewe kuzisaka zisalali, mjini kwa makini hasa na vitu vya watu, kumaanisha nini kawaulize au mabantu, hata mwezi haujafika mnawagana, yani geltu, mapenzi yakiwa kimshatolana yo matatu.
Oh yeah. Mimi nitaliweka hapa hivi. Ah, hatari. It's too heavy. It's too heavy.
Very heavy kwa kweli. Sasa cameraman wetu utakuwa unamchukua ile kazi kutokea kule kwa sababu hapo kwa juu atakuwa haonekani. Hapo atakuwa amchukulie pale.
All right. Oh. Oh.
Ukikaa hapo atakuwa muone kwa kamera hiyo hapo. Amnipe mimi. Mimi hapa niko vizuri.
Ah, basi kamata. Mimi napenda kuiona hivi sababu radio. Kamata vizuri. Lazima wameshiba.
No, namna hii.
Kamata vizuri. Vitu vya kihip hop hivyo. Vitu vya kihip hop lazima viwe vizito.
Oh.
Usivichukulie poa poa.
Hii umeitoa wapi hii? Hii umeitoa wapi hii?
Eh? Nzito kulikweli.
Oh.
Old school, yeah.
Old school.
Kabisa.
Mwanzoni wakati naiona mtandaoni kwenye clip zako nikajua ni magumashi fulani yamefanyika hivi.
Boxi fulani hivi.
Ah, kwamba kama ni box hivi.
Box, yani kuna namna yani.
Hamna, mzigo wenyewe huo.
Kweli ni radio kabisa.
Hapo kweli.
Some feel ile weight yake.
Yeah.
Kwa hiyo tunapokuwa nayo ujue kidogo muscles zinafanya kazi, si unajua?
Sure. Imenikumbusha mbali wakati wa tunatumia cassette nyumbani kuzungusha na peni.
Na peni, yeah.
Mara hiyo tap ikamatwe hapo utoe kidogo.
Unaitoa kidogo, unaingiza kalamu, unaizungusha zungusha hivi.
Yani mambo mengi sana. Mzee wangu kuna siku Moja alinikata jicho hilo kwa sababu nilikuwa nikiplay alafu na rewind bila stop.
Sure.
Unajua kwenye hizo kuna hizo button. Kisha play unatakiwa stop alafu ndio rewind au forward.
Mba. Hapa. Mba. Hapa ni forward, hapa ni ku.
Sasa mimi naleta utundu, yani kwamba ikiwa kwenye play napiga pale pale rewind pa juu kwa juu. Basi we utaharibu sasa mzee. Radio gani ya kuharibu ndo hizi bwana. Good to see you brother.
Bana, nashukuru na mimi pia nashukuru kwa kuwa hapa na kuwaona. Yeah, it's a blessing.
Hakika. Tuko na DICAZI kama ambavyo unafahamu, hip hop imechangamka kweli kweli.
Sahihi.
Watu wanafanya kazi. Tumeona moja kati ya kazi zako Tafsiri zikiwa zimepokelewa vizuri, zinafanya vizuri sana. Najua una kazi nyingine nyingi, lakini Mwenyezi Mungu ana mipango yake, anaandaa jambo lake moja anaweka pale.
Yeah. Tunasema wakati wa Mungu ni sahihi.
Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Uligundua ni vipi ama nini kilikupa ishara ya kwamba Tafsiri imepokelewa kwa kuanzia kwenye mitandao? Nini uliona?
Jambo la kwanza ni tulipokuwa tunairekodi tu. Kuna kazi yangu ya nyuma ambayo inaitwa Nature, Balance of Nature, ilipokelewa kwa kawaida, ambapo kidogo inaenda mfanano wake, yani the way uandishi na vitu ambavyo nimevizungumza vina relate na hii. Kwa hiyo hii sasa tofauti yake ni mapokezi yalikuwa, napokea simu kutoka kwa wakubwa kwanza. Yani kabla mashabiki kuipokea kuna wakubwa, kwa mfano mtu kama Nikki Mbishi, sio unanielewa, simu yake siku ya kwanza tu iliita, akaniambia mdogo wangu wewe unaandika vizuri sana, nimependa sana kitu ambacho umekifanya. Endelea kufanya, mimi ni shabiki yako na nini na nini. Nasafiri nikirudi tutaonana. Kwa hiyo kuanzia pale nikasema okay, mtu kama Nikki ni mwandishi mzuri, anapokupa credit kama hivyo, ni kitu kikubwa. Kwa hiyo kuanzia pale nikaanza kuona watu wana react, reaction ikawa inazidi kuwa kubwa. So ni kitu kama hicho ndo nikasema okay, it's okay, it's time yani.
Sure. Kwa hiyo ilikupa mzuka wa kwenda location na kurecord video ambayo naona ina utundu mwingi. Director fanya kazi nzuri, unaona namna gani ya kuwa mvivu.
Sana sana. Sahihi, sahihi.
Ni utaratibu wako wa kawaida ama hizo simu zilivyoingia ukaona hii inawakazia?
Alafu unajua tunaposema wakati wa Mungu ni yani ndio hicho kitu kinachotokea ni kwamba hii video nilikuwa naenda kushoot nyimbo fulani, sawa, nimefanya na msanii mkubwa tu, lakini kuna hela ikapungua, si unanielewa? Kwa hiyo nikamwambia bro, hapa kuna kiasi kimepungua, naomba basi katika hii hela nilokupa chomoa kiasi kidogo hiki tufanye hii kitu ambayo nimefanya mwenyewe, location tuchague tu location moja. Sema sasa uzuri director ni mtundu sana, ni ana idea sana na yeye alipenda nyimbo baada ya kuisikia. Kwa hiyo tukaenda location. Mungu alivyo ajabu, kwanza tulichelewa location. Hii video na uzuri wake wote imeshutiwa lisali 1.5. Trust me, yani easy easy na namnyoshia mikono.
No, yeah.
Kwa sababu nilikuwa nimekata tamaa, nilikuwa niko na wanangu. Mvua ilikuwa inanyesha nyesha, sasa ishafika saa 10, inaenda saa 10:30, tunaenda posta, tunajiuliza oya, sasa si mvua inanyesha, ishakuwa jioni, tutapata nini?
Inakuwaje?
Si unanielewa? Kwa hiyo Mungu alivyomwema tukaenda pale, jamaa akanambia tu, oya sikiliza, wewe nisikize mimi. Kila idea ninayo kabisa mchoro wake, kwa hiyo ukifika kaa hapa fanya hivi, kaa hivi, kaa hivi. Kwa hiyo ni mtu professional sana, akafanya. Sasa kwa sababu nilikuwa nimemwambia kwamba nataka kuwahi kuitoa then tuje tushoot ile nyimbo ambayo nimefanya na mtu. Kwa hiyo naye akawahi kuimaliza kunipa. Sasa amenipa, nikashangaa mbona kitu kimekuwa kikubwa sana, inakuwaje? Kwa hiyo nikasema anyways, ngoja niwape wananchi watakavyoijaji ndivyo hivyo hivyo. Kwa hiyo sio kwamba niliplan kwamba video iwe kali au audio mistari iwe nini nini, ni wakati wa Mungu. Yaani vitu vime align, vitu vimekutana.
Utaratibu wako wa kawaida, yani ulikuwa kwenye shughuli zako za kawaida.
Yeah. Kwenye shughuli zangu za kawaida.
Exactly, nakuelewa.
Yeah.
Utaratibu mzuri kweli kweli. Sasa kwa wakati huu ambapo muziki wa hip hop unafanya vizuri na kila mmoja anaongea na kila most of wasanii wakitoa ngoma zinaitika, watu wanapost na kuonyesha kwamba wana appreciate kwamba kitu ambacho kimefanyika. Unaona ni wakati sahihi sasa wanamuziki wa hip hop kupiga hela, pesa nyingi sana.
Yeah. Sahihi, sahihi. Yaani, ni mifumo, kitu ambacho kina brother, kina Azma wanafanya movement, Tukusa wanafanya movement, wameshaanza kupiga show zao zinaitika sana, nafikiri mitandaoni watu wanaona. Kwa hiyo na sisi tunaokuja sasa, nafikiri tuingie tu katika hiyo mifumo na tutengeneze mifumo mingine ya ziada zaidi. Tuingie ki corporate, yani tufanye Watu yani tuwe proper, tuwe business. Tupige hizo hela.
Tuwe business hakika. Hizi sehemu kumi za starehe ambazo zimekuwa zikiwa zinafanya starehe like kila weekend, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, ukiangalia zinakuwa zimejaa.
Yeah.
Kama sio ma DJs, wasanii wa kuimba wanakuwa wanapata hizo shows. Ni kitu gani ambacho unahisi sasa hivi kutokana na hali hii ambayo iko nayo muziki wa hip hop, mkifanya basi itakuwa ni vizuri na nyinyi kuwa concluded kwenye hizi poster kwamba Jumamosi, Jumapili, Ijumaa DICAZI iko sehemu fulani?
Kwenye
Kuna kitu gani ambacho tunahitaji kukifanya sasa?
Nafikiri ni wadau ambao wako na wanaweza kushika mkono watu wanaofanya, kwa sababu lazima kwenye show kuingiza ladha tofauti. Unapomweka mtu kama Mario akiperform, au sio bwana, alafu akaja mtu kama Young Lunya, alafu akaja mtu kama Conboi, alafu akaja Jay Melody, inaleta ladha nzuri mimi kwa mimi ninavyoona. Kwa hiyo ni wadau kutushika mkono, kwa sababu mashabiki wameshaonesha kwa sasa hivi kwamba wanahitaji mziki wa hip hop. Kwa hiyo mashabiki hao ndo ambao watakuwa wanaenda club, ndo watakuwa wanaenda kwenye matamasha. Kwa hiyo ni kuwavuta tu, yani wadau wawavute, watuvute sisi wasanii tunaofanya, then nafikiri tutafanya maajabu kama ilivyo maajabu. Yeah.
Nakubali, nakubali.
Zungumza kuhusiana na issue ya kuna namna ulikosa fedha kwa ajili ya kufanya video. Unatamani wakati mwingine kupata msaada kwa namna ambavyo unajiona wewe kwa uwezo ulionao wa recording label yoyote ambayo inaweza ikafanya kazi na wewe ili baadhi ya vitu vingine viwe rahisi kwako kufanyika?
Sure. Nafikiri record label za kibongo au za ki East Africa ni mara chache sana wamekuwa wana recruit rappers. Kwa hiyo nafikiri audience pia ilikuwa kama vile haipokei kama sasa hivi ambavyo inapokea mziki wa hip hop. Kwa hiyo kwa sababu audience ishaonesha kwamba watu wanaweza kupokea, basi nafikiri hizi record label zitu consider na sisi ambao tunafanya huu mziki, ili mradi kuangalia namna gani tunaweza tukausongesha mziki wa Kitanzania kimataifa, kwa sababu sio yani kimataifa sio kila mtu atapenda mziki wa Bongo Flava au mziki wa kuimba au mziki wa singeli tu. Kuna wengine wanaweza wakashabikia mziki wa hip hop na wakajikuta wana nani, kina Ladi Post wale pale. Yeah, nafikiri it's time.
Na ndio maana ikaja ukaona ufanye Money Talks kwa ajili ya Chief Godlove, kwa ajili ya kuomba msaada.
Chief Godlove ni brother yuko na love sana na mimi. Alisikia nyimbo yangu ya Balance of Nature. Sasa uzuri yule jamaa, yule mwamba hajivungi. Yaani tajiri yule hajivungi. Ni mtu mmoja ambaye alinicheki direct. Oa, DICAZI, wewe ni mtu mbaya sana. Ni cheki kwenye namba hii. Nikamcheki akanambia, oa, ibuka studio sehemu fulani, kuna project yangu iko hivi na hivi, naongelea hivi. Nikaenda pale kwa Paul Maker. Mimi nilikuwa wa kwanza kufanya verse. Sio, unanielewa, katika ile project ya Money Talks. Baadaye nikaja kusikia sasa kwamba wamekuja akaunganisha watu wengi, lakini impact yake ilikuwa kubwa. Ukiangalia tunaosema sasa hivi hip hop imekuwa ina audience. Nafikiri pia Chief Godlove naye ana mchango wake, kina Azma, kina nani, lakini Chief Godlove naye katika kufanya movement alitukusanya sisi. Baadaye akaja akakusanya kina Niki, kina Stamina, akawaweka kwenye project tena.
Na Nyandu.
Kwa kina Nyandu exactly.
Yeah.
Kwa Chief Godlove ni mimi nanyosha mikono juu.
No.
Yeah.
Tumwambie tufanye kazi sasa, mbona ana sign watu wengine.
Anapewa credit leo.
Actually naongea, niko kwenye mikakati naye, tuko kwenye maongezi. Tajiri yangu ananisikia na leo yenyewe nimetoka kuongea naye asubuhi.
Kwa sababu
Yaani waga lazima.
tokea tena tunakosa hela za video bwana.
Bwana Chief we, kama unanisikia kijana wako bwana.
Kamera ile pale.
Kamera ya hapa. Chief, fanya hivyo.
Tuondoke.
Muda ni huu hapa.
Sasa hatuna muda.
Unakosaje hela video bwana?
Maki wabongo nao wakigeuza shingo huku upande huu, kuwarudisha huku nayo kwa mtihani kidogo.
Sahihi.
Nini kilikuwa kinakupa nguvu ya kuendelea kufanya? Unajua kuna wakati unaweka lakini watu kama umeelewa, namba zisome vizuri, inadondosha kidogo morali.
Matokeo yanakuwa yeah.
Nini kilikuwa kinakupa nguvu wewe ya kuendelea kufanya?
Nisikufishe kwanza, inakatisha tamaa kinoma. Kwa yoyote ambaye pia naye anafanya na anaona kabisa matokeo hayaji, ni kwamba aendelee tu. Mimi binafsi nimeshakata sana tamaa kwa sababu mapokezi yalikuwa ni madogo, lakini watu wangu wa karibu ni watu ambao wamekuwa always wanaamini katika kipaji changu. Kuna watu ambao walikuwa wananishauri. Kuna jamaa zangu, mtu kama Mabi, Ni msanii wa kuimba wa Bongo Flava, ni mtu ambaye ameniaminisha sana kwamba wewe Dikazi, huyu jamaa ni mbaya sana, pambana mwanangu, endelea kuachia kazi.
Kazi.
Acha, yani kuna muda fulani naweza nikakaa miezi 6 sijaachia nyimbo, kwa sababu nyimbo yenyewe unaikuta unaitoa nyimbo ina viewers buku mbili au buku, ina miezi 6, unasema da, oa hiki ni nini?
Da.
Lakini Mabi anatokea anakwambia oa, achia ngoma nyingine, fanya promotion mzee, kuna watu mbona wanafanya wanapata matokeo, na wewe ni mkali kama wao au zaidi yao. Kwa hiyo mjitahidi basi kufanya kazi zaidi. Kuna mtu kama Kontawa, naye ni familia yangu ambaye naye pia amekuwa ananipush sana kwamba wewe mwanangu, jitahidi toa mawe mwanangu. Kwa hiyo ni watu wa karibu ndio ambao wamekuwa wananipa ile nguvu, lakini pia support ya familia. Mimi mama yangu ana support sana kitu ninachokifanya. Yaani kila movement yangu bi mkubwa huwaga ana bless.
Nice.
Kwa hiyo failures zimekuwa nyingi mpaka nikaonekana kama vile huyu jamaa vipi huyu. Lakini
Si utafute shule ya kufanya.
ya kufanya exactly. Lakini Mungu alivyo mwema kama sasa hivi alhamdulillah kidogo tunaanza kupokelewa.
Yeah. Exactly.
Basi ni kuomba mashabiki waendelee kutega sikio na mimi ili mradi niendelee kuwapa vile ambavyo inastahili.
Jamaa anaitwa DICAZZI yuko hapa. So tunakwenda kuianza saa ya pili na tutarejea muda usio mrefu.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.